Naam, baadhi ya wabunge wa chama cha Wiper wanamshawishi kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka kujiunga tena na muungano wa kisiasa wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga.
Ni ya urais. Hii hapa taarifa kamili.
Kurunzi ya habari imemlenga kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka tangu alipozindua azma yake kuwania urais na kumtaja Andrew Sunkuli kuwa mgombea mwenza wake. Ni hatua ambayo ilipokelewa kwa mitazamo tofauti miongoni mwa wanasiasa na wachanganuzi, inapotiliwa maanani kwamba alikuwa ameamua kugura muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa na Raila Odinga. Kalonzo alijibidiisha hadi kuwasilisha saini 48,000 kwa tume ya uchaguzi IEBC kama mwaniaji urais. Lakini sasa msukumo wa ndani kwa ndani kwa Kalonzo kuasi azma yake kuwania urais na badala yake kurejea kwenye muungano wa Azimio unaendelea kukithiri.
I can assure you that Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, without fear of anybody, without being coerced, without being pushed by anybody, he'll be able to pronounce himself to those sentiments of the professionals, the political class, and the clergy. And I know from where I'm seated, we'll be having a sound reconciliation within One Kenya Alliance and Azimio la Umoja.
Kulingana na wandani wa Kalonzo, kiongozi huyo anatazamiwa kurejea kwa Azimio hivi karibuni.
All what is required for any Kenyan to run as a president for Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is 100% fulfilled. 100% fulfilled. So mandate number two has been fulfilled by the party, not Honorable Stephen Kalonzo Musyoka.
Kalonzo aliahidiwa wadhifa wa waziri mkuu kwenye muungano huo ikiwa utachaguliwa kuunda serikali ijayo. Kalonzo ambaye amekuwa ziarani nchini Uingereza kwa siku kadhaa sasa, anatarajiwa nchini huku taifa likisubiri tangazo la mwelekeo wake kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Frederick Muoki, Dira ya Magwiji.